An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake alisema kuwa ausani khalili bithalathin la ada'ahunna hatta amuta, hakika alinihusia kipenzi changu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wasia kwa vitu vitatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemweleza sahaba huu kunako wasia wa vitu hivi asiwe mwenye kuviacha katika maisha yake maadamu atakuwa bado angali hai, asiviachi. Wasia wa kwanza sahaba huu anatueleza kuwa Mtume kamuhusia saumu thalathati ayamin min kulli shahrin, Mtume alimuhusia wasia wa kwanza awe akifunga siku tatu ndani ya kila mwezi. Na wasia wa pili Mtume akawa amemuhusia wa salatu duha, awe akisali sala ya duha. Ama wasia wa tatu aliomuhusia, alimuhusia wa naumun ala witrin, awe akilala ili hali amesali sala ya witri. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ndugu Muislam, tumekwisha sikia wasia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia sahaba huu ambaye ni Abu Huraira. Lakini pia haijawa maana kwa kuwa Mtume alimuhusia sahaba huu aina hizi tatu za ibada kuwa zipo hasa kwa sahaba huu pekee. Hapana, kama alimuhusia basi ni kama pia alituhusia sisi umma wake, sisi wafuasi wake kunako ibada hizi aina tatu ambazo ni muhimu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuonesha sahaba huu asiziachi katika maisha yake yote. Wasia wa kwanza alipomuhusia kunako saumu ya siku tatu ndani ya kila mwezi. Saumu hii haijalishi ya kwamba utaifunga mwanzoni wa mwezi au katikati ya mwezi au mwishoni wa mwezi, ni kwa wakati wowote ule, ila muhimu ufunge siku tatu ndani ya kila mwezi. Lakini inapendeza pia siku hizi tatu uzifunge katika zile siku za bedha, tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15 za kila mwezi wa Kiislamu. Inapendeza na ni bora zaidi. Lakini kama haukujaliwa kufunga ndani ya hizo siku tatu, basi usiache kufunga, funga kwa wakati wowote ule. Ama tukiangalia wasia wa pili, Mtume alimuhusia kunako sala ya duha. Sala ya duha ina wakati mrefu. Wakati wayo ni kuanzia pindi jua linapokuwa limechomoza asubuhi kuendelea mpaka kabla ya sala ya dhuhuri kwa dakika ndogo, kwa muda mchache. Huu wote unakuwa ni muda wa sala ya duha. Na sala ya duha unaweza ukasali raka 2 au raka 4 au raka 6 au raka 8, kadiri na uwezo na kadiri na gisi Allah atakavyokuwa amekujalia. Kwa hiyo ndo sala ya duha hiyo. Ama wasia watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia awe akilala ili hali amesali sala ya witri. Sala ya witri ni kuanzia baada ya sala ya ishai mpaka kabla ya sala ya alfajiri kuingia. Huu muda wote inakuwa ni muda ambao mtu unaweza kusali sala ya witri. Na vile vile witri ni kuanzia rakaa 1 au rakaa 3 au rakaa 5 au rakaa 7 au rakaa 9 au rakaa 11. Zote hizi zimeruhusiwa. Kwa hiyo ndugu Muislam, usiachi wasia aina hii tatu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia sahaba yule na kumuonesha kuwa ni wasia muhimu na kumuonesha asiwe mwenye kuacha katika maisha yake yote mazima. Kwa hiyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake nasi atujalie tuwe wenye kuyatekeleza mambo haya matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia sahaba yule. Wabillahi tawfiq.